Sio kila ombaomba anatakiwa apewe, kwa sababu zile ni madhabahu za watu zinazokusanya fedha. Wewe hujawahi kujiuliza ombaomba mmoja anakusanya hela shilingi ngapi kwa siku, kwa mwaka? Angeendelea kuwa barabarani anaomba? Angekuwa ametoka. Lakini kwa nini anarudi barabarani? Kwa sababu ile ni madhabahu. Wewe unapoachilia kitu kwake, kama yuko pale kimadhabahu, anakuunganisha na ile roho alionayo yeye, na wewe unakuwa umekaa tu chini. Kama ni kilema hawezi kutembea, na wewe mambo yako yanasimama, yote yanaacha kutembea, hauwezi piga hatua, hauwezi kwenda popote, hela zako zote zinapotea. Unasema nilikuwa na 50,000 asubuhi, saa hii sina hata shilingi 10, nimenunua tu vibamia na vinyanya chungu hivi, haieleweki vimeenda wapi, hujui kilichotokea, haueleweki wapi umetokea nini, hela zote zimeenda, kila kitu kinakuwa ombaomba kwenye maisha yako. Nini? Ulimsaidia kilema fulani mahali. Nini kinakuongoza kumpa huyo mtu hela? Kwa sababu ule sio mchango, ile ni sadaka. Kama ni sadaka, yule ni madhabahu. Kama ni madhabahu, ana Mungu wake. Kama ana Mungu wake, wewe unapotoa unajiunganisha na Mungu wake. Okay, anamtumikia Mungu yule.